A'udhu billahi sami'in alim minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Thumma salatu wassalamu ala rasulillah. Ikhwani, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bal ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizosifiwa naye Allah tabaraka wa taala pale Mwenyezi Mungu aliposema warafa'na laka dhikiraka. Ikhwani, ama anwani yangu leo hii tunasema ni ruqya al-atfali min al-aini. Hii ni ruqya maalum kwa watoto wanaopatwa na vijicho. Ni ruqya maalum kwa watoto ili wasije kupatwa na vijicho. Kijicho ni nini? Kwanza tujue na hicho kijicho chenyewe. Maanake mtu unaweza ukamwambia hii ni ruqya maalum kwa ajili ya watoto wasipatwe na kijicho, lakini akabaki na tafakuri, yani kwani kijicho ni nini? Kwamba ni kumwangalia sana mtu hivi na kadhalika za namna hiyo. Nasema kijicho ni ile hali ya mtu kutamani neema aliyo nayo ndugu yake au rafiki yake au jamaa yake, neema ile imuondoke yule mwenziwe, na ikiwezekana ile neema ije kwangu mimi mwenye kijicho, yule imuondoke. Hicho ndicho kijicho. Sasa na watoto huwa wanapatwa na hali za namna hiyo. Mtoto amezaliwa mzuri, ana afya njema, lakini kijicho kinakuja kumpata. Na mara nyingi sana ukiwaona wale ambao wanaosifia sifia tena kwa mshangao, hicho ni kijicho. Unasikia sawa bana, nakuona mambo yako mazuri bana, kama vile vijana unaokuta huko kwenye labda kijiwe chao au kama kijiwe cha bodaboda, anakwambia nakuona kijana bana, mambo yako mazuri bana. Utaniambia nini wewe? Gari nini, pikipiki mpya kabisa hiyo, unakula maisha tu, unakula bata, unakula kuku kwa mrija sijui na nini. Mwenzake anamwambia pana bwana, ndo tunapambana pambana hivyo hivyo tu. Tunapambana wapi bwana, ushamaliza maisha tena, ushakata maisha bwana. Yani kata maneno ya namna hiyo, si kana kwamba ukachukulie ni sifa na kusifia kwa wema, na inawezekana yeye akawa na kusifia kwa wema, lakini moyo wake ukawa unazalisha chuki kwa maneno yale. Wapo baadhi ya watu wanasema maneno huwa yanaumba, kwamba kila anachokisema ndicho kinachoenda kutokelezea. Sasa na watoto pia huwa wanakuwa namna hiyo. Mama kajifungua mtoto mzuri tu, ana afya njema, sema mtoto wako mnene huyu, hivi ana kilo ngapi huyu? Mama anajibu labda ana kilo 3 tu, ana kilo 4. Umemzaa kwa operation au? Nimemzaa hivi hivi. Yaani ile kushangaa neema ya mwenzio, hicho ni kijicho. Sasa unaweza kukuta yule mtoto anaanza kuweweseka, mtoto anaanza kupiga mayowe, mtoto anaanza kulialia bila kutambulika. Usiku ukifika mtoto ni kilio tu, kilio, ni kilio, ni kilio. Mama hata mpe nyonyo, ambembeleze, oh, pole mwanangu, lakini wapi, mtoto bado ni kilio tu. Ni kwa sababu tayari mtoto yule amekwisha patwa na kijicho. Sasa ndio nikasema mada yangu inahusika na ruqya al-atfali min al-aini. Hii ni ruqya maalum ya kumfanyia mtoto wako Aliyepatwa na kijicho. Sasa ikitokelezea nyumbani kwako mtoto ndo anakuwa ni wa kuuguaugua, maradhi yasiyojulikana ya hapa na pale, mtoto wako ni wa kulialia tu, kulia kusijulikana, mtoto wako imekuwa habembelezwi akabembelezeka, amekuwa tu mtafrani kunyoroto nyoroto, alikuwa amezaliwa ana afya njema, hivi sasa amekuwa na afya yake imekuwa ni dhaifu. Pamoja na kwamba utahangaika mahospitalini huku na kule na kadhalika, lakini nakupa hii ichukue. Ziandike hizi aya. Aya hizo utakapoziandika utazifuta na maji vizuri kabisa, halafu utakuwa unamkogesha yule mtoto yale maji. Unamkogesha mtoto yale maji, lakini maji mengine utakuwa unampa anakunywa, kama vile vijitone fulani tu kidogo, yani kidogo kidogo, almadi apate kumeza katika hali ya namna hiyo. Lakini maji yenyewe jitahidi yawe ni maji masafi. Aya zenyewe zinasema katika hali ya namna hii katika Suratul Hashri, aya ya 22 mpaka 24. Baada ya a'udhu billahi minash shaitani rrajim wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lilmu'minin fabidhalika falyafrahu Allahu la ilaha illa huwa rabbul arshil azim huwa Allahu alladhi la ilaha illa hu alimul ghaibi wash-shahada huwa arrahmanur rahim huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa al-malikul quddus salamul mu'minul muhaiminul azizul jabbarul mutakabbir subhanallahu amma yushrikun. Huwa Allahu al-khaliqul bari'ul musawwiru lahul asmaul husna yusabbihu lahu ma fi samawati wal ard wa huwa al-azizul hakim. Haya, hii ni ruqya maalum. Msomee mtoto yule ukiwa umemwekea mkono juu yake, kama ni kwa kulialia sana, kukosa usingizi, kuweweseka usiku, afya yake inazidi kudhoofu, mwekee mkono, msomee maneno haya. Lakini pia waweza tena kuyaandika na ukafuta kwa maji, akawa anatumia kunywa na kukoga. Hii ni mujarabu sana sana sana, kwa sababu hata mimi ninapojua na wamama wa namna hiyo nazitumia hizi kwa idhini yake tabaraka wa taala, na alhamdulillahi rabbil alamin, kheri inapatikana na mtoto anarudia katika mustawa wake uliokuwa ni mzuri. Inshallah nawe ichukue hiyo na ikakufai katika maisha yako. Ama kwa kumalizia, nipende kuambia mimi Shekh Khamisi Suleymani na Nyumba ya Tiba kwa ujumla wake tunafanya dua katika ofisi yetu ya Nyumba ya Tiba na Dua kwa kila mtu mwenye matatizo, mwenye dhiki za aina mbalimbali, mitihani ya aina mbalimbali. Yote hayo ni kumwelekea Subhanahu Subhana na aweze kuyaondosha, kwa sababu hakuna muondoshaji wa dhur au balwa isipokuwa ni yeye muumba wa mbingu na ardhi. Ama pia kwa maradhi mengineyo, kwa kutumia mimea vimeavyo ardhini, kama jinsi Allah alivyosema falyanzuril insanu ila taamihi, ambapo katika aya mbeleni akamalizia akasema mataan lakum wa lian'amikum. Kwa vimeavyo ardhini hivyo pia tunatumia kuwatibia ndugu zetu. Kwa na wewe kama una mazonge yako, shida zako za maradhi ya aina mbalimbali, basi karibu ndani ya Nyumba ya Tiba na Dua. Inshallah ni kwa siku ya leo kwa kusema dumu fi riayatillahi wa amni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.